Benki Kuu ya Tanzania ilianzisha dawati la kutatua migogoro ya wateja wa kibenki tarehe 1 mwezi wa 4 2015. Toka wakati huo mpaka saa hizi tumesha pokea malalamiko mengi na tumeweza kuyatatua. Lakini licha ya kutatua malalamiko mengi tumekutana na changamoto mbalimbali. Miongoni mwa changamoto hizo ni kwamba kulikuwa na mabenki ambayo wakati wananchi wanaenda kuomba mikopo walikutana na mikataba ambayo ina lugha ngumu, legal jargons, technical terminologies. Alafu vile vile mwananchi alipokuwa akijaribu kupata hati baada ya kumaliza mkopo wake alikuwa anawekewa vikwazo. Mtu amemaliza kwa mfano leo mkopo wake, inabidi achukue hata miezi 6 kuweza kurudishiwa. Na vile vile mwingine anaomba mkopo lakini hajibiwi sababu kwa nini ananyima mkopo. Anakuwa anaenda benki leo, kesho, wiki mbili, mwezi, miezi miwili bila kuambiwa kwa nini hapewi mkopo wake. Sasa Benki Kuu imeanzisha kanuni mpya za kumsaidia mteja inaitwa Bank of Tanzania Financial Consumer Regulations za mwaka 2019. Kanuni hizi zimetoka tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2019. Sasa hizi kanuni zimeelezea sasa kwamba kila benki itakiwa kuhakikisha kwamba mteja akishamaliza kulipa mkopo wake ndani ya mwezi mmoja, yani ndani ya siku 30, lazima imrudishie hati yake ambayo alitoa kama collateral. Vile vile zinaweza kwamba ndani ya siku 7 iwapo mteja anahitaji mkopo, mmemnyima mkopo, lazima mumwelezee, mumpe sababu. Haitakiwi tena kwamba mteja awe anakwenda benki leo, anaenda anakuwa anasumbuka, maana hiyo inakuwa hamumtendei haki. Kwa hiyo kanuni hizi zinazitaka benki kuhakikisha kwamba mteja kama amenyimwa mkopo ndani ya siku 7 lazima aambiwe sababu kwa nini amenyimwa huo mkopo wake. Vile vile kanuni hizi zinaelezea vizuri kabisa kwamba iwapo mteja atakuwa anahitaji kupata mkopo, lazima kila benki imweleweshe vizuri mteja kuhusu huo mkopo na athari zake. Vile vile kanuni hizi zinaelezea kwamba kuna taratibu mbalimbali za kutatua malalamiko na kwamba iwapo mteja atakuwa amepeleka malalamiko yake kwenye benki hajatatuliwa, yakiletwa kwetu kwenye dawati, hizi kanuni zimepunguza sana muda wa kutatua malalamiko, na hata zile benki zenyewe zitataki, kwa mujibu wa sheria hii zimeainisha muda tofauti. Kuna masuala mengine ambayo kila benki inatakiwa yatatue ndani ya masaa 6, mengine ndani ya masaa 8, mengine ndani ya siku moja, mengine wiki 2, na yale ambayo yako complicated yanachukua siku 45. Kwa hiyo haya ni mambo mapya ambayo yameletwa na hizi kanuni mpya ambazo zimepitishwa na Benki Kuu katika lengo la kuhakikisha kwamba lazima mteja wa benki awe anapata kile ambacho anakitaka. Lengo letu sisi ni kuona kwamba kila mwananchi anakwenda kwenye ile benki anapata huduma anazopata bila vikwazo wala bila manunguniko, na baada ya kupata huduma hizo basi arudi kuambia wenzake ili waende kwenye benki, kwa sababu lengo ni kwamba wananchi wasiweke hela nyumbani, bali waende wapeleke benki, kwa sababu sekta ya kibenki ni sekta muhimu sana katika uchumi wa nchi. Na vile vile ni kwamba dawati lilipoanzishwa tuliweka kanuni Bank of Tanzania Guidelines for Banking Consumers Complaints 2015. Kutokana na kifungu cha 12 cha hizo guidelines kilieleza kwamba dawati litapokea malalamiko ambayo hayazidi shilingi milioni 15, lakini sasa dawati litaweza kupokea malalamiko ambayo ni zaidi ya kiasi hicho. Kwa hiyo huo ukomo wa milioni 15 umeondolewa na hizi kanuni ambazo zimetolewa.